Ni asubuhi ya majonzi kweli kweli. Hailati alikuwa amebeba begi lake, pamoja ya kuwa mtoto wake alikuwa amelala katika kochi chakavu, katika seble ya kimaskini, seble ambayo haikunakshiwa na vitu vya thamani. Yawezekana ndio sababu Hailati anaamua kuondoka. Mume wake amesimama pembeni akitokwa na machozi, akilia sana, akimwambia, mke wangu umeingiwa na nini? Naomba usifanye maamuzi hayo. Hailati akamwambia, sikiliza, nimekwambia neno mke wangu iwe mwanzo na mwisho, na kuanzia sasa hivi mimi sina mume wala sina mtoto, na ndio naondoka. Labda nikwambie tu, mtoto huyu nimekuzalia wewe, nimemleta duniani, kwa hiyo ni jukumu lako kumlea. Mume wake akasema, mtoto ana miezi 6, nitamnyonyesha nini mimi? Naomba kuwa na utu mke wangu. Akasema tena, we mpumbavu, kinyago, unaweza kuniweka kwenye maisha haya ya kimaskini? Unafikiri mimi hakuna watu wanaonitamani na kunipenda? Kwanza nilipotea njia tu, hivyo na kuomba tena, sina mtoto, sina mume, na kwa heri. Hailati akaondoka, akabamiza mlango. Na kukaribisha kutazama simulizi hii. Kama unatazama hapa TikTok, naomba njoo YouTube uweze kutazama mpaka mwisho. Mwaluvanda TV ndio sehemu pekee ya kuenjoy. Karibu. Turudi nyuma kidogo. Hailati ni binti mrembo, binti mwembamba, binti ambaye alikuwa na ustaarabu wake, kwani mavazi yake alikuwa mavazi ya Kiislamu, mavazi yaligubika mwili wake. Binti huyu ni binti alikuwa mdogo, miaka 19 tu, lakini tayari alikuwa ameolewa. Ndiyo, binti huyu aliolewa akiwa na umri wa miaka 18 na mwanaume anaitwa Adamu. Adamu alikuwa fundi baiskeli. Kazi zake zilikuwa ni za kimaskini za kuungaunga. Alipata riziki ya kula, lakini alishindwa kununua baadhi ya vitu. Hivyo maisha ya Adamu yalikuwa ya kimaskini. Adamu alikuwa ni mng'avu kimuonekano, mpole na mtu mwenye imani, mtu ambaye aliamini ipo siku Mungu atamfanikishia. Ndipo Adamu alipofikia umri wa miaka 21 akamoa huyu Hailati. Hailati alikuwa na umri wa miaka 18. Miezi 6 baadaye Hailati akapata ujauzito. Kupata ujauzito, Hailati akadumu na ujauzito wake. Ndipo miezi 9 akajifungua. Lakini baada ya kujifungua hata miezi 6 haikuisha, Hailati anasema alifanya makosa. Ni makosa gani? Asubuhi moja Hailati alimwambia mume wake kwamba ana maongezi naye. Mume akasema sawa, basi aache aende kwenye shughuli zake. Hailati akasema naona hata shughuli si muhimu kama haya maongezi yangu. Ndipo Hailati akaanza kumwambia mume wake, sikiliza, maongezi yangu ni ya msingi sana. Lakini Adamu akaona hapana, sikiliza, nina kazi za watu na wenyewe nimewaahidi waje kuchukua baskeli zao asubuhi, kwa hiyo naomba nipe nafasi. Hailati akanuna kweli kweli, akasonya, akatukana, lakini Adamu akatabasamu, akaondoka zake. Ndipo usiku aliporudi Hailati hakupika. Adamu akasema chakula kiko wapi? Hailati akasema chakula nani akupikie? Adamu akashangaa, wewe mwanamke, kwani mimi nimekuoa ili unifanyie nini? Hailati akasema kwa hiyo umenioa mimi ni kama housegirl wako? Basi sikiliza, kuanzia leo mimi sio housegirl wako. Akamwambia hapana, sikufanyi kuwa housegirl wangu, lakini nakufanya kuwa mke wangu. Akasema basi hiyo neno mke kuanzia leo nataka life, na ndiyo mazungumzo yetu. Adamu kwa mara ya kwanza akashtuka, lakini akawaza, nimemkosea nini huyu mwanamke? Lakini hakuna kosa ambalo alilitenda kwa mwanamke huyu. Yawezekana ni hasira au ameambiwa kitu. Ngoja nisikilize, mke wangu, nini kinaendelea katika nafsi yako? Hailati akamwambia, nimekwambia usiniite mke wangu. Sikiliza, nilipokuwa naolewa na wewe, umri wangu kiakili ilikuwa haijakomaa, au kama imekomaa sikutumia maarifa ya mbali. Hivyo nimeona nimefanya makosa kweli kweli. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi naomba kwa amani tu. Tukiamka asubuhi mimi si mke wako tena. Kwa hiyo nakuomba utafute mwanamke mwingine. Adamu akasema hapana, unawezaje kutamka maneno hayo? Kuna kosa gani nimefanya? Akamwambia hujanikosea, hujanikosea hata kidogo, ila hayo ni maamuzi yangu. Nafanya maamuzi haya nikiwa na akili timamu kabisa. Na vipi kuhusu mtoto wetu?
Huyo mtoto nimekuzalia wewe. Hairati alijibu kwa ujasiri. Mtoto huyu kuanzia sasa akiuliza mamake, mwambie mamake amefariki. Mimi sio mamake tena, yaani mimi sina mtoto na sitaki unifuatilie tena kwenye maisha yangu. Ni hayo tu nimesema. Adamu maneno haya yalimuumiza. Alikaa kwa mawazo akatafakari kuona kwamba ni nini kinaendelea, lakini akaona yawezekana mkewe anamtania, yupo kwenye maskhara. Basi wakalala, lakini walipoamka asubuhi, huwezi amini, Adamu anaamka anakuta mkewe ameshajivaa, lakini amebeba begi lake, ameweka nguo zake. Anamwambia, mke wangu unaenda wapi? Akamwambia, nimekwambia mimi sio mkeo, unakumbuka tulivyoongea jana? Adamu akasema, ina maana ni kweli? Akasema ni kweli, ni kweli, kwa sababu nilifanya makosa kuolewa. Narudia tena, nataka niondoke nikaanze maisha yangu upya kokote kule nitakapokwenda. Kwa hiyo sitaki tena mimi niwe mkeo, na mimi sina mtoto, mtoto nimekuachia. Narudia tena, sitaki mtoto, mimi sina mtoto. Fanya kana kwamba wewe ndio umezaa mtoto huyu. Adamu akaanza kutokwa na machozi, hakuweza kujua nini aseme, kwani alikuwa anajiuliza ni mtihani gani Mwenyezi Mungu anampatia mtoto huyu. Ana miezi 6 tu. Lakini akamwambia, mke wangu, nitamnyonyesha nini huyu mtoto wenye miezi 6? Mbona unamkatili mtoto huyu ili hali unapumua? Akasema tena, mtoto ameletwa na Mungu, kwa hivyo Mungu ni jukumu lake kumlea huyu mtoto na kumtunza huyu mtoto. Mimi si jukumu langu, hivyo naondoka zangu tena, kwa heri. Akatoka akabamiza mlango. Adamu hali hii ilimchanganya, ikamuumiza. Kwanza kabisa hakujua afanye nini. Alikaa, lakini mtoto naye akaanza kulia. Ndipo baadaye akapata wazo, akasema hapana. Akaamua kutoka kuchukua usafiri wa bodaboda mpaka kwa mama yake mkwe, ambaye mama yake na Hairati. Kufika kule akawaripoti matatizo yote, lakini mama mkwe akasikitika, akamchukua mtoto akampikia kauji kepesi sana na maziwa ya ng'ombe yaliokuwa mengi, akamnywesha mtoto. Akaanza kunyamaza. Akasema, nisimulie mwanangu. Akasema, mama, sina cha kusimulia, mimi nilizani Hairati amekuja huku. Akasema, hapana, huku hakuja. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema, mimi sijui cha kufanya mamangu. Adamu akasema, nimejaribu kila aina ya kauli nzuri kumwambia mke wangu, lakini mke wangu alipinga vikali sana, na ni kila nikitafakari ni kosa gani nilomtendea, wala sikumfanyia kosa. Yeye alichosema tu ni kwamba hataki kuwa na mume na hataki kuwa na mtoto, hivyo mtoto huyu kuanzia sasa si wake. Lakini mama mkwe alitaharuki na kushtuka. Baada ya kushtuka akasema, hapana, hebu ngoja, wewe nenda kapumzike, muache mjukuu wangu hapa, halafu ukishamwacha hapa mimi nitajua cha kufanya. Ndipo Adamu akaondoka zake akiamini kwamba yawezekana Hairati na mama yake wataongea vizuri na mambo haya yatakwisha. Lakini siku mbili zimekatika, Hairati hakutokea kwa mama yake wala hakutokea kwa Adamu. Hairati ana nini? Kuna nini kilichojificha? Hebu tuone kidogo. Kipindi Hairati ana mtoto wa miezi 5, Hairati alikuwa anatembea. Alikuwa amemwacha mtoto wake nyumbani, akasema aende dukani mara moja. Ndipo tajiri mmoja ambaye alikuwa naye amekwenda maeneo hayo kwa ajili ya kutafuta eneo la kununua nyumba ili ajenge saiti, akawa amepaki gari yake. Akamwona Hairati, akampenda Hairati kwa mwendo wake na mwonekano wake. Ndipo akamuita Hairati, akamsalimia, habari yako? Hairati cha kwanza hakujibu, lakini aliona aibu na kuendelea na safari yake. Ndipo yule bwana tajiri akamkimbilia akasema, sikiliza binti, mimi naitwa Mwaluvanda, hivyo napenda tufahamiane. Hairati akamtazama Mwaluvanda akasema, kwa nini unataka kunifahamu? Akasema, sikiliza, usiniambie kwamba wewe umeolewa katika umri huo. Naamini kabisa hujaolewa. Najua utakuwa unamhofia tu wazazi wako wawili, lakini nikwambie, hata wakitokea hapa mimi nitakulinda. Niko tayari kukutolea mahari hata milioni 100 kwa ajili yako. Hairati kusikia milioni 100 akataharuki, akamtazama akasema, una maana gani? Akasema, maana yangu ni kwamba nilikuwa natafuta mwanamke wa aina yako, mwanamke mrembo, mrefu, mpole, lakini mwenye kujivika mavazi nadhifu kama hayo. Hivyo niambie ukweli, unataka kuniambia nimechelewa?
Hairati akawaza akasema, nifanyeje? Nimwambie nini huyu? Akaona siwezi kumwambia kama nimeolewa, ameshasema siwezi kuolewa katika umri mdogo. Hivyo Hairati akamwambia, hapana, hujachelewa, lakini pia sidhani kama una nafasi hiyo. Ndipo Mwaluvanda akatabasamu akasema, jibu la kwanza limenifurahisha, jibu la pili limeniumiza, lakini naamini maumivu haya ni maumivu ya kunifunza ili nikikupata niweze kukutunza kama ua. Nasema hivi Hairati, sikiliza, naitwa Mwaluvanda. Mimi naishi maeneo ya Masaki. Ni tajiri ambaye nimekuja kutafuta nyumba za kununua niweze kutengeneza site, lakini watu wengi hapa wamepinga kuuza nyumba zao, na kipindi naondoka ndipo nimekuona. Kwa hiyo naamini tumekutanishwa na Mungu, kwa sababu bila kuwa na mradi huu nisingefika maeneo haya. Hairati kusikia utajiri huo, naye akashikwa na butwa, akaanza kutafakari kuona kwamba hii ni bahati au ni mtihani. Akatabasamu, akamtazama, akamwambia hongera. Akasema hongera haitoshi, naomba uniambie Hairati, unaishi na nani? Unaishi wapi? Hairati akamwambia mimi naishi na mama yangu. Akamwambia umeolewa? Hapana, sijaolewa. Una mtoto? Akasema unaye mtoto? Akasema hapana, sina mtoto. Mbona umegagazika? Akasema hapana, naikuwa nawaza kwa nini unauliza kwa nini nina mtoto. Yawezekana unataka mwanamke mwenye mtoto, hivyo nilitaka nikudanganye nina mtoto. Mimi hapana, sina mtoto. Akasema hapana, sikutaka unidanganye, nilitaka nifahamu, kwa sababu mimi sina mtoto, hivyo siwezi kuanza mechi moja bila. Kwa kuwa huna mtoto, naamini kabisa mechi zetu zinaendana. Sasa Hairati, nataka tuwasiliane, nataka tuonane tena, sijui lini utakuwa na nafasi, naomba namba yako ya simu. Hairati akamwambia mimi bahati mbaya sina simu, simu yangu imeharibika siku mbili tu zilizopita, kwa hiyo haifanyi kazi. Akamwambia okay, usijali. Basi yule tajiri akachukua karatasi na peni akaandika namba yake ya simu akampa Hairati. Halafu akampa 500,000, akamhesabia, akamwambia hii 500,000 nakupa, katafute simu. Katafute simu hata leo ikiwezekana, haraka sana. Halafu akatoa 100,000 nyingine akampatia, akamwambia hii nunua vocha, naomba ukishanunua vocha na simu yako unipigie tuzungumze. Hairati hakuamini, alitetemeka, hakuona kwamba ana thamani kiasi hii. Aliwaza akatafakari kwamba anaishi maisha ya mateso sana kwa mume wake, kumbe yeye ni mwanamke wa thamani mpaka ana uwezo wa kuingiza 600,000 ndani ya siku moja. Ni kilio chake kikubwa tangu alipozaliwa kumiliki simu ya smartphone. Hakuwahi kumiliki simu ya smartphone. Hata aliposema simu yake imeharibika siku mbili tu, hakumaanisha ni smartphone. Alikuwa na kiswaswadu, tena kiswaswadu ambacho hakukuwa hata na mfuniko. Betri yake ilibanwa na rubber band. Ndiyo ilikuwa simu ya matumizi yake. Leo anakabidhiwa 600,000. Kiukweli alimshukuru Mungu. Akamtazama Mwaluvanda akasema, asante, nashukuru, nitakutafuta. Mimi ni mwaminifu sana. Mwaluvanda akatabasamu akasema, usingekuwa mwaminifu nisingekuamini. Nimeshaona nafsi yako ni mwaminifu sana. Hivyo usiniite tena Mwaluvanda, nataka tukionana uniite mume wangu mtarajiwa. Hairati akastuka akasema, unamaanisha? Akasema ndio namaanisha. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Mwaluvanda na Hairati wakaachana. Kwa hiyo hii ndio sababu pekee ya Hairati kukana mtoto na kuvunja ndoa yake, kwa sababu alishadanganya kwamba hana mtoto wala hana mume, na Hairati hawezi tena kujizuia kutomkubali Mwaluvanda kutokana na surprise alizofanyiwa, kwani hakuna mwanamke anayependa maisha mabaya. Kila mtu anapenda maisha mazuri, isipokuwa ni namna gani maisha mazuri hayo unayaendea. Yawezekana Hairati hakujali thamani ya nini kitatokea mbele, yeye aliangalia sasa tu. Hivyo Hairati alipata simu nzuri sana. Cha kwanza alijirekodi Snapchat, cha pili akajiweka TikTok, akaandika na kushukuru Mungu. Mungu unamuinua umtakaye. Kwake yeye Hairati hii ilikuwa dua njema, aliona kama ni fursa Mungu amempatia. Lakini kwa Adamu hii ilikuwa ni wakati wa mtihani na mateso. Kama si jasiri unaweza kufanya vitu vibaya. Hivyo Adamu akarudi nyumbani.
Baada ya kurudi nyumbani akawaza na kuwazua, lakini akakaa siku kama 5 hakujua nini kinachoendelea. Kila akipiga simu aliambiwa Hairati hajatokea, Hairati hayupo, Hairati hajatokea, Hairati ameenda wapi? Baada ya wiki moja Adamu akaona hapana, ngoja aende kwa mamake mkwe. Kufika pale ndipo mamake mkwe akamwambia, sikiliza, Hairati nimezungumza naye, yeye amesema maamuzi yake ndio hayo. Kwa hiyo kwa kuwa ni maamuzi yake, mimi nasema kwamba kubali yaliyotokea. Jukumu ni lako. Kama unamtaka mtoto wako umchukue mtoto wako, kama utaniachia mimi bibi yake nimlee, lakini swala la Hairati tusilizungumze tena. Adamu akamtazama mama mkwe akasema, mama, sijakuelewa. Akasema, nadhani umenielewa. Mlipokutana na Hairati mimi sikuwepo, na kwa kuwa mmeachana mimi sikuwepo. Adamu akawaza kuna kitu kinaendelea, akaondoka. Baada ya kuondoka, mamake Hairati akakaa na kutabasamu, akakumbuka nyuma. Akakumbuka Hairati alikwenda mpaka nyumbani kwao, akamkuta mtoto na mama yake. Ndipo Hairati akastuka, akasema, mama, umempokea huyu mtoto? Akasema, ndiyo, huyu ni mwanao. Kama ni mwanao ni lazima nimpokee, na sijui kinachotokea. Kwa nini umemkana mtoto na kumkana mume? Mbona unataka kutuaibisha? Ndipo Hairati akacheka sana, akamwambia, mama, sikiliza. Akamhadisia stori nzima. Mama naye alikuwa anaishi maisha ya kimaskini. Siku yoyote alitamani apate mpwe tajiri. Hivyo akamwambia, mwanangu, unanitania, unasema kweli? Akasema, ndiyo mama, nimempata tajiri. Tajiri huyu ni tajiri kweli kweli. Simaanishi tajiri mtu mwenye gari na nyumba, namaanisha tajiri mtu mwenye magari na majumba, mwenye uwezo wa kununua nyumba mpaka 20 ili ajenge sheri. Kwa hiyo ni tajiri mkubwa sana, anaitwa Mwaluvanda. Kwa hiyo unataka mama nimwache? Mama akasema, hapana mwanangu, maamuzi yako ni sahihi. Wanawake siku zote tunapokuwa na umri wa miaka 35 kwenda mbele tunakosa thamani. Wewe ndio kwanza una miaka 19. Mwanangu, tumia wanamke wako. Mimi nitakufichia siri hii. Mtoto huyu nitamtunza kana kwamba ni wangu, lakini baba yake akimhitaji pia nitampatia. Usiwe na wasiwasi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na ndio maana Adamu hata alipofika kwa mamake mkwe, mama hakuonyesha tena ushirikiano. Lakini Adamu alipokuwa kazini alishia mawazo na rafiki zake wawili, akawaambia mkasa mzima, na mpaka mama mkwe alipofikia, rafiki zake wakamtazama wakamwambia kwamba sikiliza, hiyo familia manake uliingia mkenge, yawezekana ulishawishiwa na mavazi yao ya kidini, lakini nafsi zao zimejawa tamaa. Mama huyu tayari amesha kuwa upande wa mtoto wake. Hapo kuna siri, hembu chunguza. Utakapochunguza ndipo utakapojua ukweli. Ndipo Adamu akasema, kweli rafiki zangu, ngoja nianze kuchunguza. Adamu akaanza kuchunguza, lakini bado hakujua siri za ndani. Upande wa pili wa Hairati alikuwa si mtu yule tena, alifanyiwa shopping matata sana. Alivaa mabaibui ya 15,000, sasa alivaa baya za Uturuki za 700,000. Alipendeza, hata simu alionunua alimpelekea mamake. Yeye alipelekwa akapewa iPhone Pro Max. Ndiyo ndoto ya kila mwanamke kumiliki simu nzuri katika jiji la Dar es Salaam. Na Hairati alikuwa ni miongoni mwa wanawake waliong'aa. Sasa Mwaluvanda alikuwa sio tajiri wa kuchezewa. Tajiri kweli kweli, tajiri ambaye alimiliki mali nyingi sana. Gari alikuwa ana mechi na rangi ya nguo aliyokuwa amevaa, hivyo leo nyekundu, kesho ya bluu. Hivyo Hairati naye alinunuliwa gari zake mbili. Alikuwa ameambiwa kabisa, ukitaka kwenda popote gari zako ni hizi. Hapo ndoa hawakuoana, bali ni uchumba tu, tena ni wa miezi michache. Hairati alifanyiwa kila kitu. Mama mkwe naye akaja akaambiwa kwamba atahamishwa, atajengewa nyumba ya kifahari, nyumba ambayo itakuwa na geti na atakabidhiwa gari yake. Ndipo mama mkwe akajiwa na Hairati, huku Hairati akitabasamu, amebeba zawadi kweli kweli, amebeba vyakula ambavyo mama mkwe hakuwaza kutegemea ni lini ataweza kuvila. Basi mama mkwe akatoa macho akasema, ni nini umebeba? Akasema, nimekuletea mambo ya Kituruki, mambo ya Kizungu. Kwanza akamkabidhi begi zima lililojaa nguo zenye thamani za wamama ambao wakivaa wanajiona ni bora mbele ya wamama wenzao. Basi mama huyu akatoa macho kweli kweli, lakini alafu akakabidhiwa pesa, akasema mkweo amekupa kiasi kidogo cha matumizi, kuhesabu ni milioni 1. Mama huyu akachanganyikiwa zaidi. Basi baada ya kupewa pesa hizi ndipo akaambiwa, mama, mkweo anasema anataka kuhamishe, akupeleke sehemu nzuri, uchague ni Tabata ipi unataka, ikiwa Kinyerezi au Segerea, akujengee nyumba yako na akupe kagari kako. Mama huyo akapiga magoti, akatoa machozi na kumshukuru Mungu. Lakini Hailati akasema, sasa mama sikiliza, nataka mtoto huyu umrudishie Adamu, kwa sababu wewe Mwaluvanda akija akiona huyu mtoto akikuuliza ni wa nani utamjibu nini? Ndipo mama huyu akaingiwa unyonge, akamtazama mjukuu wake akasema, sasa mwanangu, kweli itakuwaje? Akasema, sikiliza, ni bora uwe unaenda kumuona mtoto kisirisiri kwa Adamu. Ruhusu Adamu akae naye, tumia kila aina ya mbinu unayoweza ili Adamu aweze kuishi na huyu mtoto, lakini wewe usiwe naye, kwa sababu Mwaluvanda anataka nije naye hapa. Basi huwezi amini, Adamu akapigiwa simu na mama mkwe, akaenda akamwambia, sikiliza mwanangu, nina safari kidogo, huyu Hailati nimeambiwa na matatizo ya kiakili, kwa hivyo kuna watu wamemchezea, yupo kijijini, nataka niende kwa mwanangu nikamshughulikie, naomba ukae na huyu mtoto wa kwanza, nikirudi baada kama siku 3 nitakuja kumchukua huyu mtoto. Akamwambia mama, sasa mimi nitamleaje mtoto huyu? Akamwambia, sikiliza, kwa mfano ukienda kununua maziwa ya ng'ombe ukampa, atakuwa anakunywa vizuri, lakini sidhani kama unashindwa kupika uji mwepesi. Basi akamwambia kwamba mimi sina jinsi nyingine, huyu ni mtoto wako, kwa hiyo chaguo ni lako, kama na wewe unataka kumkana na kumtupa kama alivyofanya mke wako. Ndipo Adamu akamchukua mtoto wake, akamtazama mama mkwe bila kuongea neno, akaondoka zake. Baada ya kuondoka, akawa kesho yake akaenda kwa rafiki zake kazini, akaenda na mtoto wake. Kwenda na mtoto wake, rafiki wote wakashangaa, hata bosi wake akataharuki, akaona kwamba wewe nimekuajiri kwenye kituo hiki cha baskeli, sasa unakuja na watoto, utatengeneza saa ngapi spoku za baskeli au utang'oa saa ngapi viti? Akamwadisia mkasa mzima, kwa sababu bosi naye aliujua, akasikitika. Lakini pembeni kulikuwa na mama mmoja, Mama Mwajuma. Mama huyu alikuwa ni mama ntilie. Asubuhi alipika chapati, maharagwe na chai. Hivyo akamuona, lakini pia anajua mkanda mzima. Kiufupi eneo lote la kazi walijua habari ya Adamu. Basi mama huyu akamwambia, niletee huyo mtoto. Basi mtoto kufika kwa mama Mwajuma, mtoto akapoa kweli kweli, huwezi amini, akaanza kutabasamu. Kila akimtazama Mama Mwajuma, Mama Mwajuma alicheka. Mama Mwajuma hakuwa bize sana, kwani naye aliajiri mabinti wawili. Mabinti hawa ndio walikuwa wakipika, pia walikuwa wakihudumia wateja. Hivyo alikuwa na muda mzuri sana wa kutulia na mtoto. Halafu naye alimpenda mtoto huyu. Basi Adamu alipokuwa akifanya kazi, kila akimwangalia mtoto wake na Mama Mwajuma alifurahi sana. Mtoto kila alipolia, Adamu alikimbilia maziwa kwenye chupa akampelekea Mama Mwajuma. Basi huwezi amini, akamnywesha maziwa, lakini akampikia na kauji kadogo. Adamu alimshukuru Mungu sana. Mpaka ilipofika jioni, Mama Mwajuma anataka kufunga, ndipo Adamu akamchukua mtoto wake. Mama Mwajuma akamwambia, sasa unafanyaje? Akasema, sijui nitafanyaje. Akamwambia, hembo sikiliza, mimi nimeolewa, ngoja nikaongee na mume wangu. Kama mume wangu atakubali na kunielewa, basi nitakusaidia. Si unajua wanaume siku zote ni watu wawivu, naweza kumfikishia taarifa hii akahisi kitu kingine, lakini acha nimfikishie, acha nione itakavyokuwa. Basi Adamu akasema, sawa Mwajuma, hata ulichokifanya leo mimi nakuombea kwa Mungu, hakika wewe una roho ya pekee. Kweli mama si anayekuzaa tu, mama ni yeyote yule ambaye unamkuta katika jamii na akaonyesha upendo wa dhati wa kukusaidia, huyo ni mama yako. Adamu akaondoka na mtoto wake. Na nini kitaendelea sehemu ya pili? Kama umeipenda hadithi hii, naomba subscribe, like na comment, na pia usikose sehemu ya pili. Asanteni.